Oye! Madiwani safi! Mama Samia safi! Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Singida Vijijini, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa wabunge wenzangu, waheshimiwa viongozi wote, waheshimiwa madiwani wetu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Itifaki imezingatiwa. Nimeambiwa nitoe salamu, na kwa kuwa tuko katika maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi, salamu zetu kwenu ni salamu za upendo. Moja, tudumishe umoja na mshikamano, lakini jambo la pili, tulinde amani ya nchi yetu tuliyokuwa nayo. Lakini jambo la tatu, tuunge mkono jitihada za serikali yetu, tuunge mkono jitihada za viongozi wetu kupitia msimamizi wetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa chama, lakini pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, hichi kikao leo ni kikao cha baraza la madiwani, wanakwenda kupitisha bajeti yetu kwa ajili ya utekelezaji wa kazi, lakini nimeambiwa nitoe salamu. Salamu zangu za kwanza nyingine ninazoweza kuziacha kwenu, moja, niombe madiwani, bajeti hii imeandaliwa na iko kwenu kwa ajili ya utekelezaji. Muichambue, muisome, msione tabu kuirekebisha pale mnapoona panahitaji marekebisho. Muiridhie bajeti ambayo itaenda kuleta ufanisi wa ufanyaji kazi na kuleta matokeo chanya kwa wananchi wetu. Hii bajeti muipitie, wakiwepo na watendaji na mkurugenzi, muone kipengele kwa kipengele, mkitathmini muone kina faida gani kwa wakati huu tuliokuwa nao. Tunaomba waheshimiwa madiwani, miradi ile ambayo imeidhinishwa muiangalie. Kuna miradi inaweza kusubiria, lakini kuna miradi inahitajika kwa sasa kwa kusukuma maendeleo tuliokuwa nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu umenitaka niseme machache na mimi nimewaona watendaji, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameniambia wakuu wa idara. Mimi bungeni niko kwenye kamati ya laki. Kwa hiyo hichi kikao cha madiwani leo mnapokaa ni sehemu ambayo mimi naifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmenitaka niende nikaseme kwa mama. Nitaenda kusema kwa mama yote niliyoyaona na usimamizi mzuri na mashirikiano mnayofanya kazi kwa pamoja. Nimefurahishwa na ufanyaji wa kazi wa serikali, chama na watendaji wake, wanafanya kazi kwa pamoja. Nitavizungumza, lakini pia mmeshukuru kuona fedha nyingi zimeingia za utekelezaji wa miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti wenu, kuna eneo tumekutana, alisema fedha nyingi, tena alizisema nusu, bilioni 2 miradi ya shule, bilioni 8 sijui mradi wa hospitali, bilioni 2 sijui za nini, amezizungumza. Na mimi nitaomba pia, ili nikizungumza maeneo ninataka kwa uthibitisho, basi mkurugenzi mkinipatia japo kikaratasi kidogo kunionyesha maeneo maalum ambayo fedha zimeingia za serikali, nikisema niseme nikiwa na ushahidi kwamba fedha zimefika na zimefanyiwa kazi. Ninaahidi kwenu, nitasema kwenye NEC, nitasema bungeni, lakini isitoshe nitasema kwenye kamati. Tunapopita Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukipita kukagua, jambo la kwanza tunaangalia mashirikiano ya sehemu husika. Sehemu husika mashirikiano yanatoa mwanga wa kujua kazi za eneo hilo linafanyikaje. Ukitaka kujua madhubuti wa kazi, angalia ushirikiano wa viongozi. Kama viongozi wao wenyewe watashindwa kuongozana vizuri, wataweza kusimamia mradi gani? Hawatoweza, na watashindwa, na kila siku watakuwa na miradi mibovu. Mashirikiano ndio yanatoa jibu la usimamizi mzuri wa kazi. Mfano mdogo kwenye hili jengo la shule leo nilikuweko, kwa macho tu, mimi si injinia, lakini linakupa jibu la tathmini ya fedha iliyotumika mahali hapa, kwamba jengo lina viwango na liko kwenye ubora. Halijamaliza, lakini uhalisia unasema hivi. Lakini pia niseme, nimekuja kwenye kikao hichi, watendaji wapo, lakini kuna watu wengine ambao wanashughulika na amani yetu na ulinzi wa ndani. Mahali hapa kuwepo kwao kunathibitisha tosha mashirikiano ya viongozi wa chama na serikali Ndani ya halmashauri ya Singida vijijini. Lakini pia niwaambie, nimekaa hapo wakati nazungumza na mkuu wa wilaya, nilikuwa nikifanya tathmini ya wakuu wa idara. Kila nikichungulia namtafuta mzee simuoni. Yaani nimejitahidi, mimi navaa miwani lakini nimejitahidi. Yaani huyo mzee bado hajatoka, hajavuka kwenda kwenye ujana kule kwenye watendaji. Sijamuona mtu akumuita mzee. Nguvu kubwa ya ufanyaji kazi, kitu ambacho nakichukia na naona aibu, naona fedheha kumuona mkuu wa idara anasimamia idara alafu idara yake inafanya vibaya. Najisikia vibaya, hasa akiwa na umri wa kijana, hasa akiwa na umri mtu tunamwita msomi. Ninajisikia vibaya, tena najisikia vibaya kweli kweli. Muda ambao nilitoka kutoa mfano, mkurugenzi muda analetwa hakuchukua muda mkubwa, kamati ya laki ilimuita. Lakini huwezi kuamini, muda tumemuita huwa jambo la kwanza tumthibitishe mkurugenzi ana uwezo gani wa kuifanyia kazi halmashauri. Huwa tunakaa alafu tuna maswali yetu ya mitego, tunasubiria yale majibu. Mkurugenzi akisimama kidogo anasema mimi nilikuwa mgeni ndio kwanza nimefika, namuomba mkuu wa idara anisaidia, anakaa kitako. Mimi nilikuwa mgeni. Tunajua hapa kuna shida, maana hii itaongoza halmashauri zaidi ya miaka miwili mitatu, mkurugenzi hana uwezo wa kufanya kazi akisema yeye ni mgeni. Lakini mkurugenzi huyu, mheshimiwa mwenyekiti, ilikuwa tofauti. Amegugu, anachambua. Ninazungumza kwa sababu nilimshuhudia kwa macho yangu, na kati ambaye mtu anachukua kipimo cha kumwona mkurugenzi, mimi ndo shawishi namba moja kwenye kamati. Nilijiridhisha anatoka, huwa hatuwapi sifa wasije wakaharibu. Wakitoka tunasema huyu anaweza akatusaidia. Kwa hiyo kuteuliwa kwake ataleta tija kwenye halmashauri. Unasimama mkurugenzi, unajibu muda mfupi unaotakiwa kuripoti kazi. Mbona mkuu wa wilaya hasemi mgeni anafanya kazi? Mimi nimemwambia mkuu wa wilaya, nimeanza kumjua kupitia vyombo vya habari. Mkuu wa wilaya Singida vijijini yuko pale fulani, sijui kumefanyika nini, kumefanyika nini, kumefanyika nini. Hasemi mimi mgeni, siwezi kufika huko, sikujui. Ili mtu awe na uwezo wa kufanya kazi asijitishe kupitia ofisi. Ukikabidhiwa tu ni yako. Mheshimiwa mwenyekiti, umesema hapa ni kwako. Mkurugenzi, panga mipango mingi, panga watu wafanye kazi. Watafanyaje kazi? Wewe ndio uwapangie. Ugeni haupo. Hii sio halmashauri mpya, ninaifahamu, iko upya wake katika kufanya kazi. Tunaomba tuende kwa pamoja, tufanye kazi, tuoneshe mshikamano wetu kwenye kufanya kazi. Wakuu wa idara tuwasaidie madiwani,